Sawa, baadaye nitakuja.
Joka la kichawi.
Mlinzi wangu, vipi? Mbona umekuja na wewe umesimama hapa? Kuna nini?
Kuna taarifa nataka nikupe kiongozi wangu. Eh? Kuna taarifa inasema lile joka limefanikiwa kuua mizimu ya Mpanda. Kiini kile cha Mpanda kimeuliwa.
Ah, asante sana, asante sana mlinzi wangu kwa kunipa taarifa nyeti kama hiyo, na ndiyo maana niliwaza hapa hakuna mwingine wa kumtumia zaidi ya huyu Kisamvu huyu, na hisi amefanikiwa kiasi ambacho kikubwa sana. Haya,
Vipi? Ni taarifa nzuri kwako au?
sikufichi mlinzi wangu, nina furaha kiasi ambacho nashindwa jinsi gani nielezee, jinsi gani niseme. Nikwambie hivi, hawa watu wote kwenye kijiji hiki cha Mpanda, basi ujue wanategemea mizimu. Sawa? Kwa hiyo kama hakutokuwa mizimu, basi mimi ndiye nitakuwa mizimu yao. Hey, lazima mimi ndiye mizimu yao. Na kama hakuna mfalme, basi JM ndiye atakayekuwa mfalme wao. Kwa nini nisiwe na furaha, mlinzi roboti? Kwa nini?
Sawa, sawa kiongozi wangu. Acha mimi nikaendelee kufanya majukumu yangu.
Hawa ndio walinzi ambao mimi nawapenda, hawana kashikashi, muda wote wanawaza mfalme anasema nini, mfalme anataka nini. Sio binadamu watu hawachelewi kukusaliti. Nenda kafanya kazi zako mlinzi wangu, nenda. Mizimu, mizimu kwetu ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu, mizimu yetu ndiyo kila kitu. Sasa kama JM ameituma lile joka la kichawi kwenda kuua mizimu yetu, unafikiri itakuwaje? Eh? Kipi? Ina maana JM atatuongoza kila kitu. Hatuna pa kuipeleka matatizo yetu, hatuna. Nimekuja eneo hili liwe kama kumbukumbu. Nakumbuka hapa ndipo aliponishawishi JM ili akaichukua tu ile pete. Kumbe ana malengo makubwa sana. Ananiambia, oh, litakuwa limekufa, litakuwa limededi. Yani kumbe ana malengo makubwa sana. Ona leo kitu ambacho anatufanyia. Hichi kijiji pasipokuwa na mizimu hamna lolote. Sijui kapanga nini baada ya kuwa mizimu. Sielewi anataka nini sasa. Ah. Yeah. Mama we.
God have mercy upon us.
Mizimu. Mizimu yetu hatuioni tena. Hatuwezi kuongea na mizimu yetu sisi jamani. We, ye, mizimu. Kiongozi, mbona unalia kwa uchungu namna hiyo? Una uhakika gani kwa mizimu imeteketezwa? Wewe Kisamvu wewe. Yaani wewe ndio ulionipa taarifa kuwa ulitumwa na JM ukiwa na joka, joka likaenda kuteketeza kiini cha mizimu yetu, eh? Alafu wewe unakuja kuniuliza swali, hivi kwa nini nalia? Haujui nini mimi nalia? Kisamvu, usinitafute. Oh, yeah, mizimu, mizimu. Sijui JM anataka nini sasa. Sijui atafanya nini kwa sababu mimi sio kiongozi tena. Yani wewe sio kiongozi tena, lakini kwangu utabaki kuwa kiongozi tu. Wewe Kisamvu, toka kwanza. Unachokisubiri nini hapo? Kwa sababu unaniambia maneno ya kiufumulaji, masikio yangu yanasikia fyonyo, fyonyo, fyonyo. Toka. Mimi nipo hapo na huzuni zangu. Mizimu, mizimu hakuna. Sisi bila mizimu no. Ngome ya Mpanda imeisha. Cha ajabu yule ni ndugu yetu.
Kisamvu tumecheza naye sisi. Mimi hapa siondoki, kuna taarifa nataka niwape, ukiwa wewe na baba. Sasa nataka wote kwa wakati mmoja mfike hapa ndo niwape hiyo taarifa. Taarifa tena? Ngoja nimsubiri huyo mzee Black aje hapa. Yaani uaskari hatuna, mfalume mzee Jangamoyo hatuna, hata mizimu nayo hatuna. Hivi hichi kijiji kina hali kweli?
Mizimu yangu, mizimu ilinichagua kuwa mimi askari. Sasa mizimu iliyonichagua imeuliwa. Kiongozi mwenyewe ana ufalme tena. Sasa mimi nitakuwa askari wa nani?
Basi Kisauti, usilie. Yaani ukilia hivyo na kwa kama sio askari.
Huo askari unatolea wapi wakati wewe sio askari? Muda huu unaongea kama raia na mfalme wako ni JM. Unalijua hilo?
Yaani mambo haya ndio yale yale ya kwenye Chifu Buganda yale. Nilichukia, sijui unakumbuka? Mambo haya haya ndio yametokea huku. Ila tuseme ukweli, ili joka lisingekontroliwa na huyu JM, pengine sasa hivi hadi wewe ungekuwa matafuno, kwa sababu wewe kazi yako kulinda mipaka na mimi kazi yangu kulinda mipaka, na joka ndio linapocheza huko. Tuseme kwa namna fulani tumshukuru fulani, eh? Namaanisha yani JM, au wewe unaonaje?
Alafu wewe una roho ya usaliti wewe. Mizimu imedadishwa, imekufa, ambayo ilikuchagua wewe kuwa askari wa ngome hii. Leo unamsifia huyo JM alioiua hiyo nini? Hiyo mizimu. Mimi hapana, mimi haiwezekani. Hapa hakuna pointi hata moja. Mimi namchukia, na kama ningekuwa na uwezo ningemuua huyo huyo JM.
Unaweza sasa kupambana na maroboti yale? Nenda kapigane nayo uone. Unapiga ngumi unaumia wewe. Yale machuma matupu. Yaani hapa tulikuwa tunakusubiri wewe hapo Black. Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu kwa sababu mwanao amegoma kata kata kuniambia peke yangu. Anasema kuna habari anataka kunipa huyu jamaa. Sasa sijui ni habari gani. Habari? Habari gani hiyo? We Kisamvu, kuna habari gani ambayo umepanga kutupa sisi? Akiwa huyo mzee Jangamoyo na mimi. Habari gani hiyo? Ni kweli baba, kuhusu mizimu yetu, Kama mnavyojua mizimu imeteketezwa. Sasa naomba niwahadisie kilichotokea ama nilichokifanya. Ulifanya nini? Changamsha basi wewe Kisamvu. Yaani unaongea alafu unakaa kimya. Nilichofanya ilikuwa hivi. Yaani ukikataa na kuua. Nenda baadaye hurudi hapa. Umeelewa eh? Sawa kiongozi, nitafanya kama ulivyoniambia. Hapa inabidi niongee na mizimu. Mizimu yangu mimi popote nitapokuwa natumai inanisikia. Sina la kufanya zaidi ya kuongea na mizimu. Mizimu,
Tuambie, tuambie mjukuu wetu.
nimekuja hapa nataka kuwapa taarifa kuhusu JM.
Taarifa gani?
Amesema kuwa nije kule kwenye makao yenu makuu, litakuja na lile joka ambalo kwa sasa hivi analiongoza kutumia ile pete.
Lipi? Lile joka la kichawi?
Hilo joka ndiye ambaye itakuja kuteketeza kiini chote cha nyinyi.
Sawa, wewe unataka nini kutoka kwetu, Kisamvu?
Mimi nina ombi moja.
Tunakusikiliza mjukuu wetu, ombi gani hilo?
Naomba mnikopi kama alivyofanya baba yangu, akanikopi akanisaidia kule kwenye mzimu wa barafu. Basi na mimi leo naomba mnifanye hivyo hivyo. Naomba itoke kopi yangu hapa sasa hivi.
Tunafanya kama ulivyoomba. Ili fanyeje?
Ili tu ni mtume Aende kule kwa JM akachukua ile nafasi yangu mimi. Kipindi mimi na nyinyi mnatengeneza ngome feki, kichuguu feki au makao makuu yenu feki, na ile kopi yangu mimi ndipo itaenda kumchukua lile joka, na joka ataenda kuharibu feki, na maana nyinyi mtaendelea kuwepo.
Sawa, pokea kopi yako hiyo.
Nawashukuru sana mizimu yangu. Oya, mambo vipi? Poa kiongozi, niambie. Hapa mizimu haijaacha hata kitu, yaani mpaka sauti inafanana na mimi. Yaani JM hawezi kugundua chochote kabisa. Na kusikiliza, unataka kunipa kazi gani kiongozi? Nenda kwa JM, kajifanye kuwa wewe ni mimi halisi na jina lako ni Kisamvu. Utamkuta joka. Joka hilo mtaenda mpaka kwenye kichuguu cha feki ambacho anatengeneza mizimu, na hisi unakijua, washakuonesha. Baada ya hapo teketeza, sawa eh? Sawa kiongozi, nitafanya hivyo hivyo. Nipo tayari kufa kwa ajili yako.
Joka la kichawi.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa viongozi wangu. Ah. Ah.
Aha.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha.